Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatima az-Zahra, ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. مدينة جدنا لا تقبلينا، فبالحسرات والأحزان جينا، خرجنا منك بالأهلين جمعا، رجعنا لا رجال ولا بنينا، وكنا في الخروج بجمع شمل، رجعنا حاسرين مسلبين. Katika kikao hiki cha huzuni kwa yaliyomkumba mwana wa chuoni huyu Sayyid Ibrahim Raisi na wale aliyokuwa ameongozana nao, kwa Waislamu kwa ujumla, lakini haswa kwa Shi'atu Ali Muhammad, ni jambo la huzuni na msiba, na msiba mkubwa. Tunaamini ya kwamba baada ya msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuna msiba kama wake. Na tunapoutaja msiba wa Abi Abdillah al-Husayn na yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, bado ni mwendelezo wa msiba wa Mtume Muhammad. Karbala, lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali singekuwepo. Na ndiyo maana hadithi iliyothibiti kwa Waislamu wote aliposema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale, Husainun minni wa ana minal Husain, Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini. Kwa hivyo tunapoukumbuka msiba wa Karbala huwa tumemkumbuka Mtume, huwa tumekumbuka kizazi chake. Na inatakikana kwenye misiba yetu tuhuzunishwe ni msiba wa Mtume Muhammad na kizazi chake na watu wake, na wala tusihuzunishwe na kulizwa na masaibu yanayotukumba kila siku. Sayyid Raisi na wenzake ni katika watu waliokuwa wapenzi wa Mtume Muhammad pamoja na Abi Abdullah al-Husayn. Na ndiyo maana tunamuona alipokuwa akenda kuwazuru maimamu na kuwatembelea maimamu na kuzuru maraqidi zao na makaburi yao, tulikuwa tunaona vipi Said Ibrahimu Raisi akilia, akitoa machozi, akihuzunishwa ni msiba wa Ahlul Bait. Katika riwaya inayopokelewa kutoka kwa Alimamu Sadiq alayhi salam, anasema bwana mkubwa huyu aliwahi kuulizwa akaambiwa, yabna rasulillah, law nubisha qabru al-Husayn ibn Ali hal kana yusabu fi qabrihi shay, lau lingefunuliwa lingefukuliwa kaburi la Husaini, je, Husaini angekuwepo kaburini kwake? Alimamu al-Husaini akamwambia Alimamu Abu Abdullah, Alimamu Jaafar Sadiq akamwambia muulizaji, yabna Bukair, ma a'dhama mas'alatuk, mbona umeuliza swali zito? Innal Husayn ibn Ali ma'a abihi wa ummihi wa akhihi, yuko pamoja na baba yake Husaini, yuko pamoja na mama yake, yuko pamoja na ndugu yake Hasan, fi manzili Rasulillah, katika nyumba, katika mahala ambapo yupo Mtume. Bukaira anamuuliza Imamu Sadiq, tukilifukua kaburi la Husaini, Husaini yupo, tutampata? Imamu anamwambia Husaini, ma abihi wa ummihi wa akhihi, yuko na mama yake, yuko na kaka yake, yuko na baba yake, katika mahala ambapo yupo Mtume. Wa ma'ahu yurzaquna wa yuhbarun, yuko pamoja na Mtume, wanaruzukiwa, wanapewa vitu vizuri vizuri. Wa innahu la min yamini al-arsh, Husaini yuko kuumeni kwa arshi, mutaalliqun bih, yaqulu ya rab anjiz li ma wa'adtani, yale ulioniahidi kwamba atakayemzuru Husaini atayapata, naomba Mungu unipe. Fa innahu la yanzuru ila zuware, la ilaha illa Allah. Husaini pale yalipo anawaangalia wanaomzuru, na sina shaka katika waliomzuru ni hawa leo tuliokusanyika kuwakumbuka. Fahuwa a'rafu bihim wa biasmaihim wa asma'i abaihim, yeye anawajua zaidi, anawajua majina yao, majina ya baba zao, anajua kila kitu. Wa innahu la yanzuru ila man yabqihi fayastaghfiru lahu wa yasalu abahu alistighfara lah. Na Husaini anawaangalia wale wanaomlilia, anawaombea msamaha kwa Mungu, na anamuomba baba yake awaombee msamaha wanaomlilia Husaini. Wayaqulu ayuha albaki law alimta ma a'adda Allahu lak, ewe unayemlilia Husaini, lau ungejua Mungu alichokuandalia, la farihta akthar mimma hazint, ungefurahi zaidi ya kuhuzunika. Wa innahu la yastaghfiru lahu min kulli dhanbin wa khati'a. Husain anamuomba msamaha, awasamee wale wanaomtembelea, wale wanaohuzunika na kulia kwa ajili yake, anawaombea msamaha.
Kwa kila aina ya dhambi na kila aina ya makosa. Sayyid Raisi na aliyokuwa ameongozana nao ni watu waliowapenda Ahlul Bait, ni watu waliompenda Hussein, na ndio maana mwenyewe akiomba kwamba awe pamoja na mashuhada na aruzukiwe shahada. Alikuwa mpenzi wa Karbala, Karbala ambayo Maulati Zainab al-Aqila binti ya Amiri al-Mu'minin Ali, baada ya kurudi kutoka Sham kwa unyonge na kwa udhalili, wakaingia Madina. Akaiona Madina ilivyokuwa, akasema maneno yake, Madina tajaddina la taqbalina. Lakini alipoingia Madina, katika mambo ambayo hatutoyasahau ya Maulati Zainab ni pale alipofika Madina akaiona Madina sio ile aliyoiacha. Malat bibasariha ila Karbala, akaangalia upande wa Karbala. Wa akhadhat tukallimu akhaha al-Husayn, akawa anamsemesha Husaini. Zainabu binti ya Ali anamsemesha kaka yake Husaini Karbala. Wataqul akhi Husain haulai jadduka wa ummuk wa ikhwatuk wa ahlu baitika yantadhiruna qudumak ya nura aini. Akhi Husain, kaka yangu Husaini, hawa hapa babu zako, wa ummuka, na mama yako, na ndugu zako waliozikwa Madina, wa ahlu baitika, na watu wa nyumbani kwako, yantadhiruna qudumaka ya nura aini, wanasubiria ujio wako. Maulati Zainab Husaini hawezi kurudi tena Madina. Yantadhiruna qudumaka ya nura aini qutilta wa awrathtana alahzana at-tawila. Husaini, umeuawa, umeturithisha huzuni kubwa. Faya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ningekufa kabla ya tukio la Karbala na nikasahaulika nkawa sijulikani. Walamma iqtarabat Maulati Zainab min almasjid an-nabawi rafa'a tarafaha ala qabri rasulillah. Zainab binti Ali alipokaribia kwenye msikiti wa Mtume akanyanyua macho yake analiangalia kaburi la Mtume. Sarakhat wa bakat, Zainab wakalia, wa akhadhat bi udadatay babil masjid, bab almasjid, akakamata kizingiti cha msikiti. Wanadat ya jaddah, ewe babu, inni naiyatun ilaika akhi lhusain, mimi nakutangazia msiba wa ndugu yangu Husain. Wa hiya maa dhalika la tajufu laha abra wala tafqaru min albukai wannahib. Na hayo yote machozi yanamtoka, analia. Wa kullama nadharat ila Ali ibn al-Husayn tujaddidu huznaha, na kila akimwangalia Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn, huzni ya Bibi Zainabu ilikuwa ikizidi. Katika maneno ambayo hayatosahauliwa ni pale alipoisemesha Madina, akawa anaiambia Madina, Madina tajaddina la taqbalina.
Fabilhasarati wal ahzani jina. Madina, mji wa babu yetu, leo hautukubali, hautuagii. Madina iko tofauti tuliyoiacha. Tumerudi Madina kwa huzni na masikitiko. Kharajna minki bil ahlina jamaa raja'na la rijala wala banina. Tumetoka Madina tukiwa tuko gurupu la watu, tuna amani, lakini tumerudi wanaume hawako na sisi, wala watoto wa kiume hatuko nao. Wa kunna fil khuruji bijam'i shamlin raja'na hasirina musallabina. Tulipotoka tulikuwa wenyewe tuna nguvu, tulikuwa tunapendeza, lakini leo tumerudi hata nguo zetu zimepungua, hijabu zetu vile vile zimevuliwa. Tumerudi hijabu zimetupungua. Wa kunna fil khuruji bijam'i shamlin raja'na hasirina musallabina wa maulana alhusainu lana anisun raja'na walhusainu bihi duhina. Tulipotoka hapa Madina tulitoka na Husaini, Husaini akawa anatuliwaza, tuko naye pamoja, lakini leo tumerudi, Husaini hatuko naye, Husaini tumemuacha ni maiti. Ala fakhbir rasulallahi anna bi anna kad fuji'na fi akhina. Ehe, mpe habari mtume, mwambie mtume kwamba msiba tuliokuwa nao ni mzito, tumeondokewa na ndugu yetu. Wa inna rijalana fi tafi sar'a bila ruusin faqad dhabahu albanina. Wanaume tuliokuwa nao wote wameuawa katika ardhi ya Taf, wote wameuawa katika ardhi ya Karbala. Lakini sio hivyo, bila ruusin wamekatwa vichwa. Faqad dhabahu albanina, hata watoto waliouawa vile vile vichwa vyao vimekatwa. Warahatuka ya Rasulallah adhau uraya bitufufi musal. Wanao ya Rasulallah, gurupu lako ewe mtume wa Mungu, wamekuwa leo hawana nguo, wako peke yao, hawana mavazi ya kutosha, wamenyang'anywa vile walivyokuwa wakivivaa. Akamwelekea mama yake Zahra Fatima, anamwambia Afatimu lau nadharti ila sabaya, Fatima, lau ungewaangalia mateka, banatuka bilbiladi mushattatina, banatika fil biladi mushattatina, lau ungewaangalia mateka mabinti zako walivyotawanyika, Fatima ungelia, usingebakia kimya. Madinata jaddina la taqbalina fabilhasarati wal ahzani jina. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun.